Naam, tukiachana na hayo, ni nafuu kwa jamii ya Wapemba huko Mayungi, kaunti ya Kilifi, baada ya serikali kuwakabidhi stakabadhi maalum za kuwatambulisha kama raia wa Kenya. Hali hii imeleta afueni kwa jamii hii baada ya kuishi kuhangaika kwa muda.
Wanajamii wa Pemba wameelezea masumbuko yao ya muda ikiwemo kujificha mara mingi kutokana na ukosefu wa utambulisho kama raia wa Kenya. Thime Hije aliye na umri wa miaka 30 ameelezea kukosa kwa wengi wao kupata huduma za serikali kutokana na hofu ya kukamatwa na maafisa wa polisi.
Sisi kuna tusumbua kwa sababu hata elimu sisi hapa tunapokuambia ilikuwa ni mtihani mtihani. Elimu yetu sisi hapa ni ya chini, ni hivyo vya kudondoa dondoa tu, hatuna elimu ya kutosha. Na isitoshe ilikuwa ni sisi hata mtu kutoka kwenda hapo na nenda chooni basi ni ajifiche. Kwenda hospitali ilikuwa sisi ni ziki. Yaani mtu akishikwa ni kuumwa basi ataishia vidonge ndani ya nyumba, pengine mpaka ifike hali imezidi ndo pengine mtu apelekwe hospitali. Na hata hospitali akifika basi ni vile ni usumbufu, ila tutakwenda tu kwa hospitali ni hospitali.
Serikali ilianzisha mchakato wa usajili wa wanajamii hawa mwaka jana, kila mmoja wao akipewa ruhusa ya kujisajili ikiwemo wale waliokuwa na nyaraka bandia. Hamisi ameelezea furaha yake baada ya kuteseka shuleni kuwasilisha stakabadhi zake.
Nina furaha sana leo kutambulika rasmi nikiwa ni Mkenya rasmi kupata kitambulisho halali. Ijapokuwa kitambulisho nilikuwa nacho hapo kabla na birth certificate nilikuwa nayo hapo kabla, lakini ile birth ambayo nilikuwa nayo ilikuwa ni zile za kufoji wazazi wa kufoji, kabila la kufoji, lakini leo rasmi alhamdulillah nashukuru nimepata kitambulisho.
Zoezi hili lilifanyika katika kituo cha polisi cha Mayungu Jumanne, ambapo maafisa kutoka idara ya uhamiaji waliwapa wakazi wa eneo hili kadi za utambulisho za kitaifa na vyeti vya kuzaliwa.
Kwa wakati huu kusema kweli wana raha, na hata mimi pia naona nitapumzika, maana hata ilikuwa nikifika hapa nikitafuta mzee wa kijiji, kila mmoja yuko roho juu juu, maana akienda kule kwa mikutano atajulikana kwamba kitambulisho chake mzee wa kijiji mwenyewe ni cha kufoji. Sasa kufikia wakati huu hata mimi naona furaha zaidi, maana watajitokeza nje na watafanya kazi na kushirikiana na serikali.
Mbunge wa Kilifi Kaskazini Owen Baya alisisitiza umuhimu wa zoezi hili akiashiria litawasaidia wengi.
Hakuna kitu kibaya katika maisha kutokuwa na uraia. Mimi nilipoanza hii safari ya Wapemba ndio nilijua kwamba kutokuwa na uraia ni kitu kibaya sana. Unajua kama wewe si raia hauwezi kuwa na ID. Kama wewe hauna ID huwezi kuwa hata na simu. Maanake lazima uregister SIM card. Hauwezi register SIM card kama hauna kitambulisho. Hauwezi kuwa na bank account kama hauna kitambulisho. Ukienda hospitali hauwezi tibiwa kama hauna kitambulisho.
Masi Avoga, NTV.